Leo nimekuja tuongee mambo ya photos ama videos zenye huwa zina leak online. Now, story ni hivi, mtu wangu, mtu yote ashai experience hii story anaweza kuambia inakuwaga messed up. Lakini mtu wangu hapa hakunaga story mingi. The fact is, wakati uko poor, wakati hauna kakitu, hautafanya kitu kama hiyo, hakuna mwenye shughulika na hizo nudes. What ina happen wakati jina yako imejengeka, umeanza kupata ka fame, umeanza sasa kuwa na pesa. Sasa hapo ndio watu wanaenda kwa archives. Wanaendaga wanazichimbua chimbua penye ziko, wanakuja wanaanza kukublackmail. Wanaanza kukuambia sasa, mtu wangu, kwanza wanakutumia ka video kadogo ama kapicha kamoja, afu wanakuambia sasa wewe utafanya hivi, utatuma pesa. Ukikosa kutuma pesa fulani, na sasa wanakuwa wameiweka juu sana hiyo do, kwa sababu wanajua watakuweka place nyingine uko, lazima utakuwa desperate. Wanakuambia sasa wewe ukituma hii pesa hatuta leak. Sasa inakuwa ni kama mchezo, mnasumbuana sumbuana hapo, mnasumbuana sumbuana hapo. Ndio mara ya mwisho anaamua, kwa unipatie leo mimi na leak. Ukidhani ni mchezo anawaachilia. So what ina happen? Sasa unaonaga kama wewe wenyewe unaona kabisa ako na picha zako ama yaani ako na nudes zako, wewe una have tu kutulia tu. Unakosa sasa, unajua hata ukimtumia do atashinda akikusumbua tu hivyo. Sasa unaamua, choma nini, tuma. Lakini sasa hakuna stress kama ya hiyo kitu, kwa sababu many Kenyan celebrities wame lose contracts, wameharibiwa jina, maisha yao imeharibika juu ya hizi picha. The truth is, it's very uncomfortable kukuwa na vitu kama hizi online, kwa sababu ni kitu huwezi control. Ikishaenda imeenda. So and then siku hizi juu ya hizi masimu na nini technology, sasa unapataga kitu. Sasa niliona kama huyu the current CAS wa Interior, sitamsema jina, nimeona for 2 days amekuwa kitrend number 1 Twitter. Anakana sure you kama jina yake ingekuwa imejengeka venye imejengeka, mtu wangu angekuwa na trend hivyo. Now enye nastahili kujua, kama wewe ni public figure, mtu wangu, najua wewe si Yesu, najua wewe zati wewe ni ati holy than thou. Kila mtu ana mapungufu yake. The truth is, kila mtu whatever anafanya kwa private ni kitu angetaka watu wengine waone. Kila mtu anakuwa creepy kivyake. So mimi I'm not here to judge. The truth is, kila mtu anakuwa mcreepy kivyake, anafanyaga vitu zake kivyake. Mungu tu anajuaga kila kitu ina happenigi place watu wengine waoni. So story ni hivi, ukijipata wewe ni public figure na unajipata kwa such situations, make sure hata kama uko kwa room na huo dem ama chali, make sure simu yake imezimwa. Simu imezimwa. No, make sure hata kama ako na hidden camera, una make sure umetoa nguo kabisa. Una make sure hakuna kitu itaonekana, kwa sababu hizi simu zilikuja kufanya damage kubwa sana. I remember a very known DJ, wakati zake zilitoka manzi, ali lose contract zingine crazy, Mpaka ya Royal Media. Nafikiri mnamjua tu. Hii kitu inakuwaga messed up yani, yeah? Sasa alafu zinakuja wakati sasa umeamua kusettle down, ukuwe na familia. Sasa unapataga mtu wangu vitu zinaanza kuchemuka kila kona. Ni vizuri by the way, ukijipata place kama hii, umake sure huyo mtu simu amezima kabisa, simu zenyu zikuwa zimezimwa kabisa. Umake sure hakuna kamera hapo, kwa sababu in case kitu iende vibaya wataweza kukublackmail na hizo videos na hizo inaitwa nini na picha. Now I remember I think 2 years ago ama 3 years ago, kuna zingine zilileak za certain politician. Kwanza yake ilikuwa serious kwa sababu walimuibisha sana, mpaka wa leo ameshindwa kujitoa kwa hiyo shimo. Aliharibiwa career yake ya UN ikaenda hivyo, siasa akaenda chini.
Ameshindwa kujitoa kabisa kwa hiyo shimo. Yenye hii kitu kwagi mchezo. But I really feel for these people kwa sababu some of these things unapataga tu tayari zisha happen. Na mob was na happen wakati tayari ushalewa. Inakuwa tu ni mvinyo. Ukiwa sober ni hard sana mtu afanye kitu kama hiyo kama ukimwangalia. So huwa wana make sure wamekulewesha and then wanafanya hii story. Kwa sababu pia imehappenia mpaka gospel musicians. Unasikia tu vituko kila kona mpaka watolewa evidence. Ni vizuri kama una jina wachana na hiyo story kabisa, and then sasa isha happen, utafanya nini? Kitu ya kwanza, stay away from the internet. Wachana na mambo ya online kabisa for the time being. Kitu yenye hauoni haiwezi kuumiza. Wachana na mambo ya net kwa sababu mtu wangu unaweza kuwa ukiangalia venye unakuwa ridiculed kwa internet mpaka uchizi. Utupe mbao kwa sababu mtu wangu hii life ni moto. So make sure ume stay away from the internet. And then hapo sasa ndio pata unakuwa unajitaka mkutano. Unaanza kuona ni vizuri nianze kuchange life yangu for the better. The truth is Kenya vitu kuja content inakuwaga mob sana. So unabati yako ni ati hii kitu ta trend hata kani wiki mbili and then iende tu ikienda na upepo, kwa sababu content lazima itatoka ingine. Siasa yani kuna Kenya kusagi vitu, so unajipataga tu hii jina yako inaenda ikitulia ikitulia, vitu zinatulia kabisa. Sasa hapo unakuja kujua yenyewe sasa hapa hii line sitaguza tena, nitafute njia ingine. Lakini ukiwahi kuwa blackmailed usitume do, wacha azitoe. Nakumbuka hata ile happen ati wa Savage akiwa ule wa Nigeria, Yaani akasirika akasema zitoe, sasa tuma pesa, na zilitolewa. Watu wakacheka siku mbili, wakaona venye hiyo mechi ilichezwa, and then from there hiyo story ilishia hapo, kwa sababu stories huwa zinakaa zikienda. Usitikie ati vitu zika, lakini na wewe ukue make sure kama hujawahi jipata place kama hii, ujua siku moja utakuwa na familia, jua siku yako, yani kuna wakati watoto wako watakuwa wakubwa, watake wafu waone vitu kama hizi. So avoid hizi situations za kujipata place kama hii. As long as uko na akili, usijaribu kufanya vitu zingine, kwa sababu sometimes inakuwaga tu sekunde kidogo maisha yako ina change for the worst. Asante.